Vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, asante kwako wewe ulichukua muda wako kutazama kila video tunayokusogezea hapa. Lakini kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maneno mekundu, gusa neno subscribe ili usipitwe na chochote tutakachokuletea.
Niangalia sana kwamba labda ningeipendelea Young Africans kwa sababu ndio timu yangu, lakini kiukweli inapokuja swala la kazi, tunachoangalia ni taratibu zilizo mbele yetu. Mapenzi tunaweka pembeni kabisa, na kwenye hili naamini TFF wamefanya hivi based on criteria ambazo ziko wazi mbele ya machoni kwetu, na ninawaomba sasa Simba Sports Club baada ya kupata nafasi kama hii waweze kujitayarisha, waweze kucheza na Sevilla wakionyesha kweli mpira wa Tanzania uko namna gani, na wasichukulie kabisa ni mzaha, kwa sababu dunia nzima itatuangalia. Tunaleta production team ya TV kutoka nje na itaonyeshwa na TV zote kubwa duniani mechi ile. Watakuja na scouters wao wale wako.
Mimi labda nijibu ya Sevilla wanakuja kucheza mechi ambayo ya ushindani, ni mechi ya ushindani wenzetu wanakuja kwamba, na ndio maana wanakuja na kikosi cha kwanza kwa maana waandishi wa habari za michezo wanajua napomaanisha kikosi cha kwanza cha timu kuja ni tofauti na bonanza ambao wangeweza kuleta veteran ya watu wengine. Sasa unapounganisha hizi timu mbili, maana yake inaondoa maana ya ule ushindani, inakuwa ni kama bonanza fulani. Kwa hiyo ni jambo ambalo wakati tunashauriana tuliona litakuwa halina impact kwa maana ya mechi yenyewe. Kwa hiyo inatakiwa klabu ambayo ina ushindani wa moja kwa moja ndio iweze ikacheze na Sevilla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilifikiwa.
Sahihi.
Bwana, naitwa Abdul. Nafikiri ni umetoa wazo zuri, ni wazo zuri, na kwa maana ya kwenye mfungo na watu wote wa ni muhimu wakaone.